As a mark of our continued commitment to you, our brothers and sisters in the East African community, from today, you will be treated like Kenyans. Like your Kenyan brothers and sisters, you will only need your identity card. You can now work, do business, own property, farm, and if you wish and find a willing partner, you can marry and settle in Kenya.
Ni kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa, hatutaitikia watu watoke nje waje kuja kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior na Department ya Immigration wachukulie hii jukumu to make sure Wakenya wetu wanafanya biashara bila kucompete na watu wa kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia vile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara. Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu. Leo
Ambazo unaziona hapo pembeni kwenye runinga yako zinahusu maafisa wa ujasusi ambao wamefika katika bunge wakiwa na nia ya kumkamata mbunge wa Starehe Charles Njagua, ndio huyo ameshikwa, na inatokana na matamshi yake hivi majuzi kuhusiana na wafanyabiashara kutoka mataifa mengine, matamshi ambayo yalionekana ni ya uchochezi dhidi ya raia wa taifa nyingine ambao wako nchini kufanya biashara. Ni hatua hiyo ambayo imechukuliwa hivi sasa ya mbunge wa Starehe Charles Njagua kukamatwa nje ya majengo ya bunge.
We. Na magari zinaenda mbio. Uko na choto eh. Uko barabara.